Maisha yako unayoyaishi ni matokeo ya uliyoyasema. Ukiona hata hivi dunia hii ni matokeo ya Mungu alivyovisema. Ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka na kuendelea hapo utaona. Kwa hiyo inatakiwa tuseme viwe. Ukisema vibaya vitakuwa vibaya. Ukisema vizuri vitakuwa vizuri. Ukifunga kinywa wenzio watakusemea. Inategemea na yule mtu aliyekusemea ana nini na wewe. Akikusemea atakuwa utapata tabu nayo wewe. Kumbe kuna mwenzio kwa kusemea. Maana wewe umefunga kinywa umeshindwa kusema. Wewe kila siku ni kuhadisia marafiki zako, mimi jamani sidhani kama nitaweza. Sasa na wao wanakutamkia yale yale. Asifanye chochote kwenye maisha yake. Na wewe mwenyewe kwa sababu umekiri udhaifu kwamba mimi sitaweza, na hautaweza kweli. Vile unapozidi kusema vitu vinaumbika. Unaposema kwa imani vitu vinaumbika. Labda usiwe na Mungu ndani yako. Lakini kama una Mungu ndani yako unaweza ukasema vitu vikawa. Kuna maneno unaweza ukasema yakafunga hatima yako. Pia kuna maneno yanaweza kufungua hatima yako. Kinywa cha mtu kilichofungwa ni hatima ya mtu iliyofungwa. Jitamkie maneno mazuri, tamkia watoto wako, tamkia uzao wako ukija uweje, tamkia mwanamke unayemtaka. Unajua ukishapata mwanamke mwenye hofu ya Mungu, mengine yote Mungu anarekebisha kwake. Nataka kazi ambayo haitaninyima kwenda kumwabudu Mungu.